Karibu sana mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa kuanza na NBC Premier League, yafuatayo ni mabao 10 bora. Namba 10, Sixtus Sabilo, Mtibwa Sugar dhidi ya Namungo.
Pale Ilulu, haya imechapa kofi, imefika ni kwa Sixtus Sabilo, ni 4, anaambia tumepoteza kabisa, tumewapoteza kabisa. Bila shaka wamepagawisha. Sixtus Sabilo alizima kwa kidali kapoa. Shiza Kichuya, ni ngumu sana kusema si man of the match. Mabao matatu ameweka, lakini akiasisti bao la Sixtus Sabilo ambao ni
Namba 9, Shiza Kichuya, Mtibwa Sugar dhidi ya Namungo.
mchezo mtu pale. Reliant Lusajo ameutanguliza mpira mrefu juu, nafasi sasa kwa Shiza Kichuya, ni hat-trick ya pili msimu huu ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC. Shiza Kichuya ni Namungo alifungwa na Jeremia Juma hat-trick, wanapata uongozi sasa Namungo. Bao zuri, move zuri kutoka kwa mguu wa Shiza Ramadhani Kichuya, alidribble kwa mahesabu makali akaizungusha kulia kwa Jeremia Kis.
Namba 8, Oscar Mwajanga, Mbeya Kwanza dhidi ya Ruvu Shooting. Haya, wameshaanza ile fupi. William Edgar anakuta upande wa pili na ujaza ndani. Hosea Mwajanga! Wanapata bao la kwanza Mbeya Kwanza. Mwajanga ndiye ambaye anaifanya hiyo biashara ya kufufua matumaini kwenye dakika ya 78 ya mchezo. Na Roland Msonjo haraka haraka ameuchukua mpira kurejesha tena kati ili waanze Ruvu Shooting. Hakuna kupoteza muda akiwa na uhitaji mchezo. William Edgar akaendelea kufanya kazi iliyotukuka kwa upande wa Mbeya Kwanza. Namba 7, Shiza Kichuya, Mtibwa Sugar dhidi ya Namungo.
Atanguliziwa Oprey Chirwa amepenyeza ndani, Kichuya! Shiza Ramadhani Kichuya anawashika mkono wenzake kwamba twendeni, muda bado, tunayo nafasi ya kufanya kile ambacho kimetuleta Morogoro. Huu ni mguu wa kuitafuta nafasi 4 za juu kwenye msimamo wa ligi, ndicho anakihitaji haswa Namungo. Shiza Ramadhani Kichuya amemaliza pasi nzuri sana ambayo ilikuwa imepikwa kwa ustadi.
Namba 6, RayMond Masota, Polisi Tanzania dhidi ya Geita Gold.
Boli kwa George Mpole. Isha jazwa pembeni, mimina cross upande wa pili. Oh, ni bao! Bao ambalo limetoka kusikojulikana. Anawapeleka kati Polisi Tanzania RayMond Masota. Kwa mbali alimchungulia Kevin Alfred. Aliacha lango lake. Kazi ambayo wanaifanya ni kutoa adhabu tu kwa wapinzani ambao wanakutana. George Mpole alimtengea RayMond Masota. Pengine
Namba 5, David Charles Luhende, Coastal Union dhidi ya Kagera Sugar.
Kwenda kuchonga kona, mlinzi wa kushoto David Charles Luhende, David Charles Luhende, hiyo imefika, mpira unakwenda katika lango, wanauweka mpira ndani ya kamba. Kagera Sugar, David Charles Luhende, David Charles Luhende. Musa Mbisa hakuelewa ule mpira umeingiaje katika zile kamba. Wanatangulia hapa Kagera Sugar, wanatangulia Kagera Sukari.
Mpira ambao umepigwa ule umekwenda moja kwa moja kwenye zile kamba. Tazama kona ile ya David Charles Luhende, aliruka akamalizika. Mlinda mlango Musa.
Namba 4, Gershon Kabeja, Biashara United dhidi ya KMC.
Ibrahim Ishaka Ndunguru kataa kule Mohamed Salala. Haya, nafasi nyingine huko kwa Opare, ingiza huku na leka ndani kwa Biashara United wanaanza. Kabeja yule, Gershon Kabeja anaingia kambani dakika zile za nyongeza, akiwatanguliza Biashara United. Kabeja, vijana hiyo hapo Kabeja, vijana wa KMC wakimlalamikia mwamuzi kwamba yalifanyika madhambi kabla ya kwenda.
Namba 3, Fullzully Maganga, Mbeya Kwanza dhidi ya Ruvu Shooting, akimpoza Masinda Michael. Wakati huu Biashara United wako mbele dhidi ya KMC bao 1-0, na haya, nyanyishwa mpira ule. Fullzully Maganga na anapiga tena double salute, anaenda kuwauliza kule kulikoni. Kulikoni, mlikuwa mnamsubiri tu yeye aje kufunga bao la pili. Amemnyanyua Charles Boniface Mkwasa na pengine huenda likatokea kwenye mabao matano yale. Namba 2, Idris Mbombo, Dodoma Jiji dhidi ya Azam FC.
Msindo anaweka tena kwa Lusajo. Lusajo anaitumbukiza chini chini huku. Nafasi ile kwa Mbombo! Idris Ilunga Mbombo. Goli la aina yake ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa la namna hii. Akiunganisha bila kutuliza pembeni kule wakienda kucheza kiwanzenza. Hicho ndio alichokifanya Idris Ilunga Mbombo. Pascal Msindo waliamua kucheza wawili vijana wale. Lusajo alimpa naye akamrejeshea tena. Alivyoileta ndani ikakutana na mtaalamu wa kumalizia. Hakuwa mzuri sana kwenye mzunguko wa kwanza, ila ujinga wakati wa kwenda mzunguko wa pili mambo yanaonekana kumnyokea vyema. Mbombo japo sio ngafu, lakini Mbombo.
Na nambari 1 ni George Makang'a, Mtibwa Sugar dhidi ya Namungo.
Kwa uzuri eneo la kati ya kiutawala sasa. Mtibwa Sugar na drive mpira ule ni George Makang'a. George William Makang'a. Makang'a! Oh, George William Makang'a anawa surprise. Anawa surprise, anaambia sikieni. Ilikuwa ni ghafla binvu. Wanalishwa miwa na maganda yake Namungo. Usingeweza kuamini kama kingetokea kilichotokea. Mtibwa aliachia mkwaju mkali George William Makang'a asiwe na cha kufanya. Jonathan Nahimana. What a beautiful.
Na saves 5 kali za NBC Premier League ni kama ifuatavyo. Namba 5, Jeremiah Kisubi, Mtibwa Sugar dhidi ya Namungo.
Wapi tutapita? Jacob Raymond Masawe mshaona pa kuweka, yupo pale. Shiza Ramadhani Kichuya anaingiza cross ndani ya box. Oh, ilikuwa ni hatari, lakini mikono safi ya Jeremia Kisubi inaweka salama Mtibwa Sugar. Shiza Ramadhani Kichuya, mchezaji wa zamani wa Simba, ni hatari na machachari haswa, aliingiza cross ambayo
Namba 4, Hussein Masalanga, Dodoma Jiji dhidi ya Azam FC.
Jibu Migomba anapiga moja kwa moja ndani kule na Kauzuri anapangua na utoa nje goalkeeper Hussein Masalanga, ni kona. Toa nje lakini akaenda.
Namba 3, Hussein Abel, Tanzania Prisons dhidi ya Simba.
Nyuma ya mpira si mbali sana ndani.
Menyonga akienda moja kwa moja, Hussein Abel na touch nzuri, magic. Huu ni muujiza ambao alikuwa akiuomba na umekamilika. Imepigwa swing nzuri sana na Peter Banda, akafanya full stretch, wako salama tena.
Namba 2, Jonathan Nahimana, Mtibwa Sugar dhidi ya Namungo.
Kwani timu ya tatu kupata ushindi katika uwanja huu. Ameingiza mpira ndani ya box. Oh! What a save! Jonathan Nahimana anakuwa shujaa wakati huu, anawaambia Namungo tulieni, relax. Pigwa kichwa fulani hatari sana.
Na nambari 1 ni Hussein Abel, Tanzania Prisons dhidi ya Simba.
Cheza mbali, Kibu Dennis amelazimisha kwenda Dalo, nzuri mno. Mwa! Hussein Abel ameprove tena. Haraka haraka naona karibu njoni tena.
Ushapa matendo mina mlango Hussein Abel, Kiprian Prosper.
Atanguliziwa Oprey Chirwa amepenyeza ndani, Kichuya! Ni Jeremia Kisubi na Shiza Ramadhan. Kichuya! Oh! Jeremia Kisubi! Oh! Alifanikiwa kuicheza ile penalty, lakini mpira wa pili ukamkuta tena Shiza Ramadhani Kichuya. Elianti Lusajo ameutanguliza mpira mrefu juu, nafasi sasa kwa Shiza Kichuya.
Na mkali wetu kwa wiki hii ni kiungo mshambuliaji wa Namungo, Shiza Ramadhan Kichuya, ambaye alipiga bao 3 kwenye mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar, yaani hat-trick, na alitoa msaada wa bao 1 la 4 kwa Sixtus Sabilo, na hiyo ni hat-trick ya pili kwenye NBC Premier League kwa msimu huu baada ile ya Jeremiah Juma. Mtibwa ni zaidi ya nyumbani kwa Shiza Kichuya. Kama haitoshi, ndiyo klabu iliyomtambulisha kwenye soka, lakini haikumfanya asifanye kazi yake vizuri. Ushindi huo wa mabao 4-2 umeirejesha Namungo kwenye nafasi ya 5 kwenye msimamo. Ikumbukwe kabla ya mchezo huo walipoteza michezo mitatu mfululizo. Jicho la kamera yetu limemnasa shabiki wa Mtibwa Sugar ambaye aliona klabu yake ikipoteza kichapo cha mabao 4-2, huku Shiza Kichuya akifunga bao 3 na asisti 1. Mwamba aliongea kwa uchungu sana. Da, huyu ni mtoto wa hapa hapa.
Kichuya anapiga hat-trick ndani ya dimba la Manungu. Wanasikitika wenye timu yao.
Mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa Nyavuni kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo.